Kichwa cha somo la leo kinasema Yesu alitukomboa na sheria za desturi. Yesu alituokoa dhidi ya sheria za desturi. Tutakuja kueleza maana ya hili somo. Na hili somo litaendelea kidogo mpaka wiki inayofuata. Ni somo la kidoctrine. Doctrine mara nyingi ni mafundisho ya ndani yanayohusu hasa utendaji wa Mungu. Mambo hasa ya kimungu, Mungu anavyotenda. Kwa mfano, mimi nikifundisha jinsi ya kusalimiana, kushirikiana na mwenzangu, na mara nyingi hizo huwa sio doctrine, ni mahusiano ya kijamii, ya Kikristo. Lakini unapokuja jinsi tunavyookolewa, mambo ya mbingu za Mungu zikoje na nini, huwa mara nyingi tunaita masomo ya doctrine. Ni misingi ya imani yetu mikubwa mikubwa au utatu wa Mungu, Mungu katika utatu. Wanakuambia Mungu ni mmoja ndio, lakini ana nafsi tatu. Hivyo vyote vinaitwa doctrine. Sasa leo utajifunza habari za doctrine, na makanisa mengi yanakuambia mambo yale ya undani undani usiyaguseguse, watu hawataelewa. Jamani, hujue huyu ni shetani anaongea. Mungu anataka tujue ya ndani na ya nje. Nani anaelewa? Mungu anataka tujue na doctrine zote. Na kimsingi doctrine ndo kubwa kwa maana ndizo zinazotupa kuamini sawa sawa na kuenenda sawa sawa basi. Kwa hiyo leo ni somo la kidoctrine kwa maana kwamba, na wiki ijayo tutaendelea nayo, kwa maana kwamba linatuambia maana ya sheria za Mungu hasa zile alizozifuta, alizoziondoa. Yesu Kristo alizifuta, aliziondoa, au tuseme alitukomboa akasema hizo sio tena, sio mzigo kwenu. Zinaitwa sheria za desturi au kwa lugha nyingine inaitwa sheria za maagizo. Kwa lugha ya Kiingereza hasa King James ambayo napenda kuisoma, zinaitwa ceremonial law. Ceremonial law au sheria za mienendo au mambo ya nje. Kwa hiyo Yesu Kristo alitukomboa na hiyo. Hem, tuende katika na ni jambo jema sana, ni sababu ya sisi kumpenda Yesu Kristo. Hem, tuende katika, tuanze kwa maandiko. Soma katika kitabu cha Galatia. Kwa hiyo ni somo la doctrine na wiki ijayo doctrine itaendelea. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kukua kiroho ni vitu vya msingi kujifunza. Hata mambo madogo kama namna ya kusalimiana. Jamani, unajua Wakristo hawajui kusalimiana? Hata kusalimiana peke yake. Na kuhakikishia salamu kati ya mume na mke inaweza kawavunjia nyumba. Huyu zamani alikuwa ananipenda ananipa sweet, saizi hanisalimii tena. Hilo tu. Kwa hiyo lakini zaidi sana yale mambo yanayohusu utendaji wa kimungu, yale makubwa. Tusome Galatia 3:13, Biblia inasema Galatia 3:13 anasema hivi. Anasema Galatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Torati ndio sheria. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo Kristo alifanya kazi ya kututoa katika sheria. Mara nyingi sehemu yote yenye sheria, mnielewe. Sehemu yote yenye sheria kuna adhabu. Hakuna sheria isiyokuwa na adhabu. Kwa hiyo Yesu Kristo akaja akatukomboa. Anasema kuna neno pale katumia, anasema akatukomboa na laana ya torati. Nitafafanua baadaye kidogo. Torati ndio sheria. Na laana ni adhabu inayotokana na ile sheria. Sasa ukishaondoa sheria, kwa mfano kama kuna sheria ya kusema kwamba labda lazima labda sheria ya kodi, kwamba kila biashara lazima ilipe kodi. Kwa mfano nitoe mfano, zamani kwa kuna sheria kwamba kila mtu anayemiliki gari lazima alipe kila mwaka kitu kinaitwa road license au ushuru wa barabara au kitu kama kwa inaitwa road license. Kiswahili chake ni leseni ya barabara ya gari. Kila mwaka unalipia. Baadaye ikaondolewa na serikali. Je, mtu anaweza kaadhibiwa kwa sababu wakati sheria yake imeshaondolewa? Lakini zamani ulikuwa hukatizi mpaka ukikutana na trafiki anakuuliza kadi ya gari. Road license lazima. Na ilitakiwa ibandikwe pale. Baada ya kuiondoa hilo kosa halipo tena. Lakini bado watu wanapita barabarani, hakuna kilichobadilika, magari ni yale yale, barabara zile zile, lakini ile sheria imeondolewa. Ndicho alichokifanya Yesu Kristo. Je, Yesu ni mwema sio mwema? Anasema amelaaniwa mtu anayeanguka kwenye msalaba. Kwa hiyo ile aliyoanguka ile msalabani, ile laana akaibeba. Nasema maana yake ni nitakuja baadaye kwenye doctrine. Hii sio doctrine, ni utangulizi tu fulani.
Nikisoma mstari wa 10, tulikuwa mstari wa 13, ukirudi nyuma kidogo mstari wa 10 nasema hivi. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati aifanye. Yaani Mungu alikushaweka laana, alishapitisha laana kupitia kwa kinywa cha Musa. Kwamba nimeshatoa Torati, nimeshatoa sheria, sheria mbalimbali. Sheria moja wapo ilikuwa ni kushika Sabato kila Jumamosi. Akasema mtu akalaani mtu asiyoitimiza ile sheria anakuwa amelaaniwa. Na mtu aliyeona Mungu ana matatizo huyo mtu, ana shida. Ana shida. Kinyume cha laana ni baraka. Kwa hiyo hizi laana zilizotokana, unaona huu mstari wa 10 ni usitizi, ni mzito. Actually ndio nitaka nianze. Na anasema kwa maana wale wote walio na matendo ya sheria wako chini ya laana. Hivi mtu anayeshika Jumamosi baada ya Yesu Kristo kuja, huyo mtu yuko chini, yuko salama au yuko chini ya laana? Yuko chini ya laana nzima kabisa. Na nenda kaenende kwenye mienendo yake, angalia anavyoenenda, jinsi anavyoishi, utakuta ana laana. Kweli kabisa. Ndugu zao wako hapo Wayahudi, wako hapo nani? Wanashika Jumamosi wanakwambia. Wako hapo Yerusalemu. Na okay, Yerusalemu sio wengi. Wako Tel Aviv. Na miji si ya Nablus sio wapi? Israeli. Wako kwenye laana ya kuwatosha kabisa. Wako kwenye laana ya kuwatosha. Kwa sababu wanashika sheria, wamekataa ile rehema ya Kristo. Sasa doctrine mara nyingi ni kitu ambacho kinajaribu kuondoa mtanziko. Nitumie labda neno au mkanganyiko. Mkanganyiko, mtanziko au confusion. Ndiyo kazi ya doctrine, ni kujaribu kufafanua na kuondoa ile hali ya kuchanganyikiwa, kutokuelewa mambo. Leo hii ukimuuliza mtu wa Jumamosi, kuna watu leo ukienda Yerusalemu au huko Israeli lazima watahiriwe ile tohara ya Musa ile. Ilikuwa ni maelekezo ya Mungu. Sasa Mungu alikuwa anasema hivi, nimetoa torati, na torati ilikuwa na sheria zilikuwa zinafika 999 za Mungu. Baada ya mwanadamu kuwa mgumu, nyingi alizileta baadaye, wakati wa Ibrahimu hazikuwepo. Wanadamu walipokuwa wagumu kabisa, Mungu akasema pale, ngoja niwape sheria. Na alijua hatutaziweza, alikuwa anataka kutuonyesha. Biblia inasema sheria kazi yake ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo, kutuonyesha kwamba sisi peke yetu hivi vitu hatuviwezi. Lakini akasema mtu asiyeitimiza sheria yote, labda akashika sabato akafanya nini lakini asifanye kitu kingine, asitoe dhabihu labda za kafara si na vitu gani, huyo mtu bado amelaaniwa, kwa sababu alikuwa unatakiwa uitimize sheria yote ndipo uwe salama. Sasa karibu wote walikuwa hawana uwezo. Mimi mwenyewe ukiniambia kwamba nitimize ile sheria yote. Tulifundisha kitabu cha Kutoka, mnakumbuka. Tulisoma sheria nyingi mle. Lakini na zile zilikuwa chache. Kuna nyingine ziko kwenye mambo ya Walawi. Kitabu kinachofuata baada ya pale, na Kumbukumbu la Torati cha tano, na hata kabla hapo kuna kitabu cha Hesabu kina sheria pia. Zilikuwa ni ngumu sana kuzitimiza, lakini Mungu alikuwa ameziweka ili kusudi aonyeshe kwamba mnamhitaji Kristo. Mnahitaji mkombozi, mnatakiwa mtu aingikwe msalabani awakomboe dhidi ya hiyo sheria, abebe ile laana yetu. Kristo ni mwema sio mwema? Kristo ni mwema. Sasa leo hii na ndo somo linapoanzia, ulikuwa ni utangulizi fulani wa kutupa hoja, lakini leo hii kuna mkanganyiko wa Kristo anakuambia sheria za Mungu zimeondolewa. Hatuko chini ya sheria. Baada ya kusikia maneno kama hayo, ni kukosa kuelewa maandiko, na shetani anatumia nafasi hiyo kuharibu. Hebu ngoja niulize, Mungu alikuwa ametoa sheria akisema usiue au hakuitoa? Imo kwenye sheria za Mungu hazimo? Je, Kristo aliondoa kwamba usiue, nimeshaiondoa. Sheria zote imeondoa. Alisema hivyo? Tena aliikazia. Wiki ijayo nitakuonyesha kwamba alisema zamani walisema usiue, lakini mimi nawaambia hata kukasirika pasipo sababu naingiza kwenye kundi moja, yani alikazia. Hili somo nilitaka kulihubiri kwa kichwa tofauti, nilichukua muda kufikiria, lakini ngoja nieleze maana yake. Yesu alifuta sheria za desturi zinazoitwa ceremonial law, sheria za maagizo tu bila sababu ya msingi, Akakazia sheria nyingine zinazoitwa sheria za dhamiri, sheria za nafsi. Na kwa lugha ya King James, kwa lugha ya Kiingereza labda tuseme Biblia za Kiingereza, sasa King James inaziita moral law, sheria ya mema na mabaya. Hivyo wewe niulize, ikitokea mtu watu wakawa wanaabudu siku ya Jumanne, wengine wakaabudu siku ya Jumamosi, siku zote hizo Mungu ameziumba mwenyewe, si ndio? Unaweza kuniambia kwamba hawa wa Jumamosi ni watakatifu, kuna sababu ya msingi ndani yake. Kwa sababu zote ni siku za Mungu. Lakini atokee mtu mmoja akaua. Je, unaweza kuniambia mwingine asiyeua? Unaweza kuniambia wote wako sawa tu, huyu aliyeua na asiyeua vyote ni sawa. Kimoja ni kuua, kingine ni kuua, vyote ni sawa. Hapana. Kimoja kina dhamiri ndani, yani kina ubaya wa asili ndani yake. Hizo zinaitwa moral law au sheria za dhamiri. Sasa hizo Yesu Kristo hakuziondoa. Na hapo ndipo makanisa yanapokosea. Na sio yanakosea, yanakoseshwa makusudi na Wakristo wanakoseshwa bila kujua. Yesu Kristo alituondolea zile sheria zinazoitwa sheria za maagizo, sheria za desturi. Desturi ni utaratibu wa kufanya mambo tu. Kwani kuna utaratibu wa kuua? Kuua ni dhambi ya moja kwa moja. Kwa hiyo Yesu Kristo hizi sheria zinazohusu mema na mabaya, sheria za kuua, sheria za kuiba, sheria kama hizo hakuziondoa, badala yake alizikazia na anataka tuzishike na tuzihubiri. Sasa nitangulie pia kusema makanisa sasa yaliyo mengi, ukitokea ukaanza kuhubiri hizi sheria za Kristo, sheria za dhamiri, za ndani ya mema na mabaya, wanakushusha madhabahuni, wanakuambia toka. Kabisa watakushusha. Hatuko chini ya sheria. Lakini Yesu Kristo sicho alichosema. Unaweza kusema na sasa hao ni wale ambao hawazitaki. Na wako wengine wanasema sheria zipo. Tuzifundishe ndio. Lakini badala ya kufundisha zile alizozikazia Kristo, wao wanaziacha zile za Kristo, wanashikilia zile alizozifuta. Wanashika sabato, wanashika tohara, wanashika vile vitu ambavyo ni vya maagizo, vitu ambavyo ni vya desturi, zile za msingi wanazikataa. Naongea kweli siongei kweli? Kweli tupu kabisa. Wakitokea kwanza wanakuambia hakuna sheria. Vyovyote vile. Usiguse sheria. Sawa. Wakitokea baadhi wakazishika wanazigeuza. Wanashika zile walizozuiliwa, walizoondolewa, wanaziweka mbele. Ni kama anampinga Kristo. Alafu zile walizoelekezwa wanazikataa nazo. Hivi ngoja nikuulize. Zamani wakati Mkristo, mtu aliyemwamini Mungu, alitakiwa kila mwaka aende kwa mfano atoe kafara ya dhambi na kafara ya amani na nini na nini. Uende muichome, mpeleke kwa kuhani, aipokee, ukae pale usubiri mpaka usafishwe utakaswe ndio urudi nyumbani kila mwaka. Tungekuwa tunafanya ongeza, ilikuwa ni kazi rahisi hiyo? Hapana, lakini hata zile za okay, zamani mtu akifanya kosa alikuwa hajitakasi yeye mwenyewe kwenye agano la kale. Kabla ya agano la Kristo. Alitakiwa aende kwa kuhani atoe na apewe na adhabu zake na hizo kafara na nini, ndipo dhambi yako inatakaswa. Na wakati mwingine unatengwa na kambi ukae mbali, watu wanakujua kabisa kama mkoma. Lakini leo hii tutaona bali hata kwenye maandiko anakuambia humuhitaji kuhani, humuhitaji kwenda kudhalilishwa, unaingia kwenye chumba chako cha siri unapiga magoti unaongea na Baba wa mbinguni, wakati mwingine bila hata kwenda kwa Yesu Kristo moja kwa moja. Sasa miongoni mwa laana ambazo zilikuwa zinatokana na sheria zote ni pamoja na adhabu zilizokuwa zinakuja moja kwa moja na zile laana na zile sheria. Adhabu zilikuwa kubwa.
Mfano tutakuja kuona, labda sitakumbuka, kuna ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 15, sijui ni leo au ni wiki ijayo. Kuna kijana alionekana anakusanya kuni siku ya Sabato. Matendo ya nani, Kumbukumbu la Torati, no, ni Hesabu. Hesabu 15. Akaonekana katikati ya kusanyiko anakusanya kuni, kitu cha kawaida tu. Ilibidi aitwe pale kundi lote Waisraeli wote wakusanyike wampige mawe mpaka kufa, amevunja sheria ya Sabato. Hiyo Yesu Kristo aliondoa. Lakini je, Yesu Kristo aliruhusu kwamba watu wazini? Yesu Kristo aliruhusu kwamba watu waibe? Sasa unaposema kwamba sheria imeondoka, maana ni kutokujua. Kwa hiyo na zile sheria alizoziondoa Yesu Kristo ndio zilikuwa ngumu. Ndio akazifuta. Biblia inasema akazitimiza ndani ya mwili wake. Tutakuja kuenda kwenye maandiko moja kwa moja baadaye kidogo. Anyway, tunaenda huko sasa hivi. Kwa hiyo huo ndio mtanziko, huo ndio mkanganyiko, na hiyo ndio upotevu kimsingi tunaweza kutumia neno. Watu hawajajua sheria imegawanyika katika makundi mawili ya Mungu. Kuna sheria za maagizo, sheria za desturi ya kufanya mambo. Kwa mfano leo hii kuna dini zinafanya kazi ya kutawaza, kuosha mikono, kuosha miguu, kuosha uso, na unatakiwa ufanye mara nyingi nyingi. Hivi leo hii wakituambia kwamba tumalize mwaka mzima ukiwa unatawaza mara 5 kwa siku. Unaweza kuniambia kwamba utaweza hiyo kazi? Na usipofanya Biblia inasema umelaaniwa. Yesu Kristo akaiondoa hiyo. Sasa watu wanataka aondoe na uzinifu, aondoe na wizi, aondoe na umbea, aondoe na kutukana na kiburi, vyote. Hapana, hivyo hajawahi kuongea, hivyo alivyoongeza. Na ni rahisi kuvitimiza. Na naelewa hili somo. Unaweza kuniambia okay, twende mbele kidogo tukasome maandiko mengine. Hebu tusome kitabu cha hata nitakuja kwenye sehemu nyepesi ambayo inafurahisha kuisikia. Vipengele kama viwili. Kwa mfano nitakuja kuonyesha kwamba Yesu, ujio wa Yesu Kristo uliongeza kitu kinaitwa rehema. Nitafika huko baadaye kidogo. Rehema ni kule kukusamehe samehe au kukupa muda wa kujirekebisha. Zamani kwenye agano la kale ulikuwa ukifanya kosa ukionekana pale pale wanatokea mashahidi, wakifika wawili watatu pale pale unahukumiwa, unapigwa mawe na kufa. Yesu akaja, hilo kosa bado anaweza kalipo na amelikazia, lakini anaweza kukupa miaka 3, 4, 5, usife usifanye nini ili kusudi upate muda wa kugeuka. Anakupa muda wa kulipa deni. Hivi mtu akikopesha akakwambia kwamba leo nakopesha, leo ni Jumapili, Jumatano wewe umenirudishia. Mwingine akasema okay, sawa utanirudishia. Deni ni hilo hilo, lakini mmoja akamwambia kwamba utanirudishia pale utakapokuwa umepata hela. Mwingine akamwambia Jumatano la sivyo nakupeleka mahakamani. Yupi ambaye wote ni kurudisha na kurudisha? Yupi ambaye atakuwa amekutendea rehema? Yule aliyekupa muda wa kutosha, si ndio? Yesu Kristo ametuongezea muda wa kujirekebisha, wa kurudi nyuma na kujitafakari. Tuendelee. Tuendelee. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 5 mstari ule wa 17. Twende pale. Mathayo 5:17 mpaka 19. Mathayo mlango wa 5 tusome ule mstari wa 10 na naomba mtu aniwashie taa pale mstari wa 17. Mathayo 5:17 anasema hivi. Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 17. Tusome pale. Ni mstari maarufu na Mathayo 5 tulishaisoma. Hebu twende pale. Mathayo 5:17 anasema hivi, Yesu anasema mwenyewe, anasema hivi: msidhani ya kuwa na alikuja kuitangua torati au manabii. Hiyo ndio sheria hiyo. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Ni kuondoa vile visivyo na lazima, vile vinavyotimia ndani ya mwili wa Kristo. Anasema bali kuitimiliza, kwa maana nawaambia Mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Anaendelea mstari wa 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha hivyo ataitwa mdogo, huyo ataitwa mkuu. Anasema atakayefundisha na kuzitenda ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo anakazia, anasema sikuja kutengua, sikuja kuondoa, bali nimekuja kutimiliza. Bali nimekuja kutimiliza. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu anakiri kwamba hakuja kutengua, hakuja kuondoa. Na anakazia anasema mtu atakaye zishika hata zilizo ndogo amri zake. Unajua amri za Mungu zilizo ndogo ni zipi? Kukumbuka kumsalimia mtu. Hujamuongezea kitu, hujampa hela, hujafanya nini. Hivi mtu akwambia kwamba zote ni amri za Mungu. Mmoja akamwambia kwamba moja ni kumsalimia ndugu yako au jirani yako au mshirika mwenzako. Mwingine anasema sheria ni kwamba hakikisha kwamba kila utakapokutana naye wewe labda una uwezo, una pesa, mpe shilingi 5,000. Ipi sheria? Zote zinalingana hizo sheria. Ile ya hela ni kubwa, si ndio? Lakini Yesu anasema hata ile iliyo ndogo. Hata iliyo ndogo. Naomba kama kuna umeme pale uwashwe. Hata zile zilizo ndogo. Anasema hizo nazo ndicho kipimo kwamba atakaye zifundisha na atakaye zitenda atakuwa ndiye mkuu kuliko wote katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kipimo chetu cha ukuu mbele za Kristo ni habari za sheria zake. Lakini ametoka kutukomboa dhidi ya laana ya torati. Maana sasa tofauti yake ni nini? Huku anasema torati tumeiondoa. Huku anazishikilia. Sasa ndio inakuja hoja kwamba kuna sheria alizozifuta, sheria za maagizo, sheria za nje, sheria za maelekezo, sheria zisizo na mema na mabaya ndani yake. Kwa mfano kulikuwa kuna sheria tutakuja kuona wiki ijayo, sheria ya mavazi. Kwamba makuhani walitakiwa wavae mavazi fulani, manguo, tuliona kwenye kitabu cha Kutoka, ili kusudi waweze kumhudumia Mungu. Kile kitu hakiongezi wala hakipunguzi kitu chochote. Sheria za vyakula. Kulikuwa kuna sheria, yani kulikuwa kuna chakula ukila unatakiwa utokeze kwa Musa uende kuomba rehema na ulete mbuzi au kondoo kwa sababu umefanya kosa, umekula chakula ambacho sio sahihi. Lakini hiyo sheria ilikuwa ngumu kweli, Yesu Kristo akaiondoa, lakini hakuondoa sheria ya uzinzi. Kwa hiyo lazima tujue tofauti ya hizi sheria alizoziondoa na zile ambazo hajaziondoa. Ndilo somo la leo. Na tutaona kwamba hata zile ambazo amezitunza zikaendelea na kazia zaidi, bado ametoa rehema. Adhabu zake haziji mara moja. Anazisubirisha. Anatupa nafasi ya kuchukua muda mrefu na mara nyingi kuna kitu unaweza kukuta unakikosea, unasema ini, kwa mfano tuseme mtu labda ni mlevi wa pombe, mnywa pombe, mlevi. Akajikuta kwamba yani akifikiria akilini mwake nitawezaje kuachana na pombe? Hawezi. Lakini baada ya muda kupita ukajikuta ameweza tena, akaanza kuichukia pombe, sio tu kujizuia tu, ni pamoja na kwamba haitaki kabisa. Nana nielewa. Kwa hiyo akatuongezea rehema, tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo kwa maelezo haya Mathayo 5:17 19, Yesu Kristo anasema sheria nimezitunza tena na zile ndogo. Lakini ametukomboa dhidi ya laana yake, tutaona. Tunaendelea kuona na tunaenda kuona. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14, maneno mengine ambayo najua kichwani nitakuwa nasema pale pale moja kwa moja. Na mengi najua, lakini huwa napenda tuende kwenye kitabu wakati nasoma na wewe unasoma. Lakini hii kwa sababu ya muda na nini, twende kwenye Yohana 14:15 anasema hivi. Anasema mkinipenda, ni mstari mfupi sana, mkinipenda mtazishika amri zangu. Huyo mtu ndio kusema kwamba nimeondoa amri.
Ndio kusema kwamba hatuna sheria. Hapana. Lakini kuna sheria kaziondoa ambazo ni ngumu zaidi. Yohana 14:21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika huyo ndiye anipendaye. Yaani kipimo cha kumpenda Yesu ni habari za amri. Alafu nakwambia hatuna amri, hatuna sheria. Huyo ni nabii wa uongo. Au hajui anachokieleza kwa sababu anapishana na kauli ya Kristo. Kristo anakuambia mimi sikuja kuondoa sheria na anasema hazitaondoka mpaka mwisho. Akasema mtu kipimo cha kunipenda ni kushika sheria zangu. Alafu nitakwambia sina sheria. Huyo ni muongo. Huyo ni muongo. Huyo ni muongo. Ama wa makusudi ama wa ujinga wa kutokujua. Lakini vyote vile hivi ukishika moto kwa makusudi au kwa ushika bila kujua, ule moto utakusamea kwa sababu hujui usikuchome? Hapana. Ushike kwa makusudi, ushike kwa bahati mbaya, ule moto unakuunguza tena. Uvunje sheria za Yesu Kristo au ufundishe kinyume na sheria zake kwa kujua na kwa kutokujua, bado ni moto utakuchoma. Vile vile, yes. Lakini tutakuja kuona alichokifanya na tumeshakieleza, lakini tutaendelea zaidi. Nitangulia kusema leo somo la leo halitakuwa refu sana, nitalifupisha. Lakini hatuwezi kusema kwamba tutatoka kwa sababu ninaamini kwamba hata wiki ijayo tutaliendeleza kwa sababu tutaenda kwenye mifano halisi. Tutaangalia sheria ya tohara ilianzaje na iliondolewaje. Sheria ya vyakula, sheria ya sabato, sheria ya mavazi, sheria aina fulani ya mavazi ya kidini. Sio namna ya kuvaa yote ile. Hajaruhusu kwamba watu wavae uchi uchi. Hivyo vyote tutaviangalia. Lakini leo nitangulia kusema kwamba haijalishi agano la kale lililokuwa la sheria. Haijalishi agano la jipya lililo ambalo sio haliongozwi na sheria, linaongozwa na rehema. Lakini sheria zimo. Mimi ngoja niwape mfano okay, na vitu vingi nashindwa kuelewa niseme kipi. Maki moja nitakisahau. Ngoja nianze na mfano. Ukiwa unajenga nyumba kuna hatua bado kuna matofali unayaona. Huwa hayavutii. Na ukiwa na fundi mbaya mbaya unakuta ule ukuta ni mbaya mbaya. Ni matofali matofali. Sawa? Ukifika hatua ukapiga rip au plaster, bado ukapiga na rangi. Ukapiga na rangi. Sio kusema kwamba yale matofali yameondoka, yapo ila hayaonekani. Lakini bado yapo vile vile. Hakuna lililovunjwa. Ndicho alichokifanya Yesu Kristo. Sheria ziko pale pale. Ziko ndo zinajenga ukuta, ndio zinajenga upendo, lakini juu yake akafunika. Huwezi kuniambia kwamba nyumba yangu haina, usiseme habari ya matofali. Matofali ndio yalijenga ile nyumba. Ndio mfano naweza kutoa. Kristo alichokuja akapaka rangi. Baada ya kuona matofali tukaona rangi, lakini ukuta haujajengwa na rangi, umejengwa na nyumba na matofali. Nani ananielewa? Lazima tutoe mfano ieleweke. Nilichokuwa nataka kusema kingine ni kwamba bila kujalisha kwamba ni agano la zamani, la kale au jipya, watu wote akina Ibrahimu, na nitatoa mfano, lazima niende kwenye kitabu Biblia, akina Ibrahimu, akina Daudi, akina Musa, wote waliokolewa sio kwa sheria. Kuna watu wengine wanakuambia zamani wokovu ulikuwa kwa jinsi ya sheria, kwa sababu sasa hivi ni wokovu wa neema, basi sheria ilitupwa pamoja nao. Sio kweli. Watu wa kale kuanzia mtu wa kwanza hata Adamu waliokolewa kwa neema sawa sawa na mimi na wewe tunavyookolewa kwa neema. Kwa sababu Biblia inasema Kristo alichinjwa, maana kondoo wa Mungu alichinjwa kabla ya kuumbwa kwa msingi ya ulimwengu. Kwa hiyo kanuni iliyotumika kabla ya misingi ya ulimwengu ndio inatumika hata leo. Unaweza kusema thibitisha, twende. Nitaanzia kabisa zamani. Tuanze na mtu wa mwanzo mwanzo kabisa. Twende kwenye Nuhu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Mwanzo 6. Nani ananielewa? Niko nataka kuondoa dhana ya ujinga ya kiimani ambayo ni ukosefu wa kuelewa kwamba labda watu wa kale walikuwa na dini tofauti na wa sasa. Wanaokolewa tofauti, wana sheria tofauti, hapana. Wana vitu sawasawa na sisi, wanaokolewa sawasawa na wewe na mimi, ila tofauti ni Kristo kujidhihirisha, na alikuwepo wakati ule.
Kristo alitokeza kama alitokeza kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 14, alitokeza kama Melkisedeki. Kitabu cha Waebrania kimemueleza. Lakini hakujidhihirisha kama Kristo. Hakuzaliwa watu wakathibitisha kwa macho. Wakati huo. Lakini alikuwepo. Kwa hiyo wokovu ulikuwa ni ule ule, na nitakuja kwenye hoja mbili fupi nifunge. Mwanzo mlango ule wa 6 Biblia inasema hivi. Mstari ule wa mlango wa 6 Mwanzo 8 anasema hivi. Mwanzo 6:8 anasema hivi. Tusikie habari za Nuhu. Nuhu aliokoka ile wokovu wa gharika, na Biblia inasema alikuwa ni mwenye haki wa Mungu, alikuwa ameokoka kiroho. Ile ilikuwa ni taswira nje. Nuhu aliokoka kwa rehema. Biblia inasema mstari wa 8. Mwanzo 6:8 anasema hivi, lakini Nuhu, dunia ilikuwa imechafuka ina kila kitu. Imechafuka na dhambi. Mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Huyu mtu anahusiana na Mungu kwa sheria au kwa neema? Ni neema. Kama mimi na wewe. Wanakuambia wale wa zamani walikuwa ni sheria. Ni kutokujua Biblia. Na wana haki ya kutokujua kwa sababu hawaisomi. Twende katika kitabu cha Yakobo tumsome. Okay, ningesoma kwenye Mwanzo lakini vitabu vya Agano la Kale wa Kristo wengine ni wagumu kidogo kuelewa. Kwa hiyo ikielezwa kwenye Agano Jipya hiyo habari inaeleweka zaidi kuliko kwenye Agano la Kale. Ngoja tusome habari za Ibrahimu kwenye Agano Jipya. Yakobo anasema habari za Ibrahimu. Mlango wa pili wa Yakobo mstari ule wa 23 anasema hivi. Yakobo 2:23 anasema Yakobo 2:23 anasema hivi. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Ibrahimu ni imani yake, na ndio sababu anaitwa baba wa imani. Sio matendo yake. Matendo yake alikuwa amemtupa jehanamu kama mimi na wewe. Ibrahimu alimtelekeza mwanae anaitwa Ishmaeli. Akamtupa kaenda jangwani na mama yake Hajira. Hayo kwa matendo ya upendo. Lakini Biblia inathibitisha kwamba haki ya Ibrahimu ilipatikana kwa kumwamini Mungu. Na Ibrahimu alianza kumwamini Mungu alipoitwa, alipokuwa kwenye nchi ya Uru, ni kwenye mlango wa 11 wa Mwanzo mwishoni kwenda mlango wa 12, lakini alikuja kutenda matendo makubwa makubwa yanayoweza kuonekana ndio ya wokovu wake, kama kumtoa Isaka kwenye mlango wa 22 baadaye kabisa uzeeni, lakini huku nyuma alishakuwa na Mungu muda mrefu na amehesabiwa haki. Kwa hiyo ni haki, alimwamini Mungu ikahesabiwa kwamba ndo haki. Na sisi usipopata haki ya Kristo mbinguni huendi. Jamani, mbona kama naongea peke yangu? Nimeshachoka tayari. Nimeshachoka. Tunaona twende kwenye kitabu cha Warumi mlango ule wa tuseme habari za Daudi. Warumi mlango wa 4. Choke tunakaribia, hatuko mbali sana na maandiko kuyamaliza. Kimsingi ni tunakaribia kumaliza. Naweza kusema ni mbona kama hatujajifunza mengi. Tumejifunza mengi na mengine tutasoma wiki inayofuata. Tumejifunza hizi habari. Ni habari za msingi sana ikusudi shetani anatumia hizi nafasi kudanganya watu. Na wakati mwingine anatumia hayo makanisa. Warumi mlango wa 4 mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema hivi. Sikia Daudi anavo akiongea katika roho, anavo nena. Anasema hivi mstari wa 4. No, tuanzie 6, tuanzie 6. Warumi 4 tuanzie 6 anasema hivi. Kama vile Daudi anenavyo uheri wake mtu yule ambaye Mungu amhesabia kuwa haki pasipo matendo. Yaani ni neema hiyo. Yaani huna matendo mazuri, hajatumia matendo yako lakini anakuhesabia haki. Hiyo ndiyo neema, huo ndio wokovu. Anasema amhesabia haki pasipo matendo. Heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao, heri mtu yule ambaye Bwana hamuhesabii dhambi. Kwa hiyo mbinguni tunaenda sio kwa sababu hatuna dhambi, hapana, kwa sababu dhambi zetu hazihesabiwi. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu Kristo amezilipa.
Ni kwa nini? Kwa sababu ya neema, sio kwa sababu ya haki. Kwa haki ya matendo ya dhambi mwanadamu anatakiwa ahukumiwe. Lakini kwa ajili ya neema. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi mwenyewe, Ibrahimu, akina Nuhu na wengine wote, nimetoa mifano watatu tu. Wote waliokolewa kwa neema. Kama ambavyo ukisoma kwenye kitabu cha Efeso 2:8 kwa Mkristo wa leo, mimi na wewe, anasema tumeokolewa kwa neema, sio anasema kwa njia ya imani wala sio kwa matendo yetu, mtu awaye yote asije akajisifu. Leo hii utasikia nusu ya Wakristo, nusu ya watu wanaoenda makanisani wanakuambia tutende matendo mazuri ili kusudi twende mbinguni. Kwa matendo yao. Daudi anakuambia sio kwa matendo. Neno la Mungu kila sehemu anasema sio kwa matendo. Ibrahimu hana matendo mazuri ya kutosha kumpeleka mbinguni. Sasa hiyo ni miongoni mwa rehema ya Yesu Kristo, kwa sababu amekulipia akakustahilisha wewe na mimi bure. Haijalishi unatenda dhambi, haijalishi utatoka hapo ukawange, kama ulimwamini Yesu Kristo kwa akili kwa kinywa. Ndio. Hem, twende mbele. Hoja mojawapo, hoja nishazigusa hoja nyingi, lakini au kuna mtu ambaye anasema kwamba hajaelewa kidogo nilichosema. Hakuna jambo jipya ulilojifunza. Tumejifunza. Tumejifunza. Okay, ngoja nifafanue tulichojifunza. Tumejifunza kwamba Yesu Kristo hakufuta sheria. Yesu Kristo alipokuja aliongeza neema. Wokovu unaupata wewe na mimi na wa zamani na wa sasa na wajao wote wanaupata kwa neema, sio kwa matendo yao. Yesu Kristo alitukomboa na laana nyingi nyingi zilizotokana na sheria ya Torati. Lakini akazitenganisha na akaziweka wazi. Na zilikuwa zimetengana, lakini Yesu Kristo akazitenganisha. Akasema sasa hizi zinaitwa sheria za jinsi ya mwili, ni sheria za desturi. Hilo somo sijaligusa sana, litakuja wiki ijayo. Lakini ndio niko nalijengea misingi. Kwamba hizi zilizokuwa zinawasumbua sumbua lakini ni za desturi, haziongezi wema na ubaya mbele za Mungu, hizo ninazikomesha. Zisije zikawa chanzo tena cha kulaaniwa. Akazifuta kabisa hizo. Akafuta sabato. Akafuta kwamba sijui usiye kitimoto sijui ule nini, hivyo akavifuta. Amepunguza mzigo mkubwa eti. Amina. Hivi kwa kula na kutokula kuna mfanyaje mtu kuwa mcha Mungu? Sasa tunaona wiki ijayo anasema ule usile haikuondolee kwamba wewe una kiburi. Kwani mtu akila kitimoto unaweza kuniambia okay, kula kitimoto ni dhambi. Nataka kutoa mfano kwa sababu kijana. Kwa kula kitimoto namfanya mcha Mungu, anaacha kiburi, anaacha uzinzi, anafanya. Kwa kula kitimoto, kwa kutokukila ni kujidanganya. Chakula anasema tumbo ni kwa chakula, chakula kwa tumbo, vyote Mungu ataviondosha, havihusiki. Anashughulika na vile vya kwenye nafsi, kwenye dhamiri, ni roho inayodumu mpaka uzima wa milele. Mwili utaishia hapa hapa. Kwa vile vitu vyokuwa vinaisha mwilini, namna sijui ya kufanya nini na nini, kutahiri na vyote, akasema hivi ilikuwa ni mzigo wa bure, vilikuwa sio je ni Mungu alikosea? Hapana, aliviweka ili kusudi atuonyeshe sababu ya kumtafuta Kristo atakayevifuta. Na alivifuta kwa sababu ya wanadamu walikuwa wa dhambi. Kristo akaja akaibeba ile dhambi, akabeba na sheria zote nayo akazifuta. Biblia inasema akazigongomelea kwenye msalaba wake. Kristo ni mwema, lakini hajasema sasa baada ya kuzigongomelea mko huru kwenda kufanya ushoga. Mko sawa tu, nishafuta. Ushoga nimeona haina shida, endeleeni tu. Hakufanya hivyo na nikumsingizia, na ataadhibu watu watakaofanya hicho kitu. Haya, naomba nihukumiwe. Nimesema maneno ambayo yanaudhi wanadamu. Lakini wapo watakaoudhika, labda sio wewe. Amegusa sheria ambazo zilitakiwa zisiguswe. Niko nazieleza vizuri kusudi zisiwe kizingiti, zisiwe kikwazo, zisiwe jiwe la kujikwaa. Upite salama katika hizo. Ndio maana ya hili somo. Ndio maana ya hili somo. Kwa hiyo nimegusa la wokovu ambalo ninataka shida. Sasa tuje tuangalie Kristo katika kutukomboa na ile laana ya Torati. Pamoja kwamba alikazia zile sheria za nafsi, sheria za dhamiri. Anasema Zamani mlikuwa mnasema kwamba uzinzi ni tendo. Mimi naenda mpaka kwenye fikra atakayemwangalia mwanamke na kumtamani na mwanaume vile vile. Anasema hizo nazo nazikazia. Ameziondoa. Kazi ongeza jamani. Ile kaondoa yale makando kando mizigo iliyokuwa inachosha. Kila unapokosea lazima mtafute mtu ndo akupatanishe na Mungu. Akasema pana, huo mzigo wa kuona kumtafuta mtu tena utakuta mwingine amelala, mwingine atakudai na rushwa, mimi nakutaka na kuruhusu uje moja kwa moja kwangu, moja kwa moja. Nikutakase moja kwa moja. Huo ni mzigo mkubwa umeondolewa kwa ajili yako na mimi, na Kristo ametuondolea. Twende. Kwa hiyo pamoja na yote hayo, pamoja na nitazigusa hizo amri wiki ijayo na leo nitagusa kidogo. Lakini niguse kitu kingine nilichokuwa nimetangulia kugusa. Akaongeza muda wa rehema. Muda wa kujifikiria na kumrudia Mungu. Zamani makosa yalikuwa ni papo kwa papo na adhabu ni papo kwa papo, akaongeza muda. Akasema yaacheni magugu yakuwe pamoja na ngano. Labda haya magugu yanaweza kubadilika njiani. Kwa mfano, yaacheni yape muda. Zamani huo muda ulikuwa haupo kwenye agano wakati wa Musa. Msome kutoka katika kitabu cha Ibrania mstari wa 10 mstari wa 28. Msichoke. Msichoke. Ibrania 10 28 mpaka 39 nasema hivi. Lakini 28 mpaka 39 nasema hivi. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Okay, huo umeongezwa tu lakini twende mbele kidogo, nitarejelea Waebrania. Twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Twende kwenye Yohana wa kwanza 2:1. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi, watoto wadogo na waandikia haya, Yohana wa kwanza 2:1. Watoto wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Sikiliza anavyoendelea na mstari wa kwanza hajaumaliza. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Unaona kwamba je, hapa amesema kwamba anasema tendeni dhambi. Sema msitende, lakini hata ikitokea tumezitenda, tunaye mwombezi. Nenda kwake. Ngoja nikuulize swali. Ni mara ngapi umeenda kwa Yesu Kristo kuomba rehema kwake? Kwa baada ya kutenda dhambi. Wakristo wengi akitenda dhambi akaona hajapata na lolote anaendelea. Biblia inasema mwenye haki anaanguka mara saba na kusimama. Kwa sababu ya Kristo. Ndio huo ndio ukombozi wa kwanza dhidi ya nini? Dhidi ya laana ya Torati. Torati ilikuwa ni sheria, sheria ina adhabu, unapigwa pale pale fimbo. 39 au unapigwa au unauawa au unapewa adhabu kubwa au unakatiliwa mbali na watu wako. Yesu akasema hapana. Tuna muda wa kwenda na kuomba rehema kwa Yesu Kristo. Zamani wakati wa Ibrahimu Kristo jina lilikuwa halijajulikana. Yupo, nafsi ipo. Kristo angeweza kwenda kwa Kristo moja kwa moja, angempata wapi wakati hamjui? So Kristo alikuja, habari za Kristo zilianza kusemwa na Musa, hakutajwa jina. Mtu wa kwanza kutaja habari za Kristo alikuwa ni Isaya. Mlango wa 7. Mlango wa 7 mstari wa 18. Sema tazama bikira atachukua mimba. Kwa hiyo baada ya Yesu Kristo kuja, dhambi tunazitenda lakini tuna sehemu ya kupata msaada. Na mtu anapokuwa ni kama hivi kwa mfano mtu akiwa anauma labda kidonda kibaya. Halafu kikaendelea kuzaa usaha na nini na nini na kuuma. Na unajua kidonda kinavyouma. Halafu kuna hospitali asiende. Unaweza ukamhurumia sana wakati kuna sehemu ya kupata msaada. Utamhurumia sana. Lakini akiwa sehemu ambapo hakuna hospitali, vyovyote vile utamhurumia kwa sababu hana pa kupata msaada. Lakini Biblia inasema tukitenda dhambi yupo Kristo mwenye haki anatuombea kwa Baba. Hiyo ndio neema hiyo. Hiyo ndio rehema hiyo.
Ndio sababu Yesu Kristo sehemu moja akasema na Mathayo 9 Mathayo 9 mwanzoni, Mathayo 9:12 nadhani pale. Na hata Mathayo 12:37 anasema nataka rehema wala sio dhabihu. Yaani nataka mtu anayehudumu habari zangu mimi au anaongea habari za rehema. Au anaongea habari za kutoa muda. Ukiwa una mtu labda tuende kwenye maisha ya kila siku, labda una mtoto wako, una mkeo, una mmeo, hakutaki kumfanania Mungu, kumlingana Mungu. Endelea kumpa nafasi ya kuna nini. Usimhukumu mara moja na kumalizana naye. Leo hii tungekuwa tunahukumiana tungekuwa wote wabaya. Mpe nafasi. Sio kwamba umwache. Sasa watu wengine wakati mwingine katika kule kutoa nafasi wanafanya kitu kinaitwa kufuga dhambi. Hapana, hicho sio anachokisema Kristo tena. Kufuga dhambi ni kama kumuingiza Mungu katika uchafu. Hapana, ni kuendelea ni kumpa mtu nafasi. Pia wakati wa kutoa injili. Unampa mtu neno na hili tujifunze, nilikuwa najifunza na mimi. Hasa sisi tunapeleka nje. Ukimpelekea mtu hata kama atakuwa mkaidi kiasi gani. Ondoka naye na amani yako. Mpe tabasamu. Ulichokipanda hata kama umepanda 2% tu ya neno imeingia hiyo. Umetoa chanzo cha Roho Mtakatifu usiku kuanza kumhujumu. Anasema hivi wale watu waliokupa injili ukaiacha pale. Unaoni kama uko kwenye hatari? Siku nyingine akibahatika akapata mtu, akapata wito, anaenda naipokea salama. Maana tutaka tuwe na rehema na subira. Ndicho alichokifanya Yesu Kristo. Yesu Kristo anapotuombea tunapokuwa kwenye dhambi. Unaweza kuniambia kwamba anapenda dhambi. Biblia inasema macho ya Mungu ni matakatifu hata dhambi haiangalii. Lakini baada ya Yesu Kristo kufanyika laana kuweza kukubaliana kuwapokea hata wasiopokeleka. Ni kama mama aje kitoto chake kimechafuka, vile vidogo sio wale wakubwa. Kimechafuka kweli kweli, yani kimejiviringisha kwenye matope na nini na nini. Hata kipokea vizuri aende akakioshe. Baadaye kitakuwa kizuri. Nani yuko pamoja nani? Ukisoma kwenye Easter isoma kwa sababu ni kisa kinajulikana. Ukisoma kwenye Yohana 8 kulikuwa kuna mwanamke aliyekamatwa kwenye uzinifu. Nakumbuka? Wakamleta kwa Yesu Kristo. Wakasema sasa mwalimu, of course walikuwa na agenda nyingine. Walikuwa wanamtafuta Yesu lakini wakatumia agenda yule mwanamke. Mwalimu, wanawake wa namna hii ni kupigwa mawe papo kwa papo mpaka wafe. Alikuwa amefanya dhambi na muudhi Yesu. Ile dhambi ilikuwa inamuudhi Yesu kuliko inavyoudhi Mafarisayo kwa sababu Mafarisayo wenyewe walikuwa wanaifanya. Anasema sasa unasemaje sasa? Akaanza kuandika kwenye nchi. Wakamsumbua akainuka. Akaandika tena akamwambia asiye na dhambi awe wa kwanza kumrushia mawe. Ngoja niulize swali, ni nani ambaye niliwahi kumnyoshea kidole kwa ajili ya madhambi yake hapa? Hapana. Ninachukua rehema ile ya Kristo. Hata nikisikia maneno na mara nyingi sisikiage nini. Lakini nitahubiri uovu wa dhambi bila kusema kwamba hii dhambi wewe ndio unayo wewe. Achana nayo mara moja. Unaenda motoni. Mimi ndo najua naenda motoni. Kwa hiyo Yesu Kristo akatupa muda. Na yule mwanamke akamwambia aondoka na mimi sikuhukumu ila usitende dhambi tena. Sio kwamba nimwambia kwamba mambo ya dhambi wanasema hao Mafarisayo lakini mimi nishafuta siku nyingi. Hapana, nasema usiyatende ila nakupa muda. Hiyo ndo rehema hiyo. Rehema ni kupewa muda wa kufanya kitu fulani. Na hata kwa wafanya biashara kuna kitu kinaitwa grace period. Grace period ni kipindi ambacho hujaanza kudaiwa madeni. Mkopo utaanza kurejesha baada ya mwaka mmoja. Unafanya biashara. Ukiwa umeanza kupata kafaida. Hiyo inaitwa grace period. Ni kipindi cha rehema au kimsingi kipindi cha neema. Huyo ndo Kristo. Lakini inatuleta pia kwenye hoja nyingine inasema pamoja kwamba Yesu Kristo tumeshaona kwamba kuna sheria za aina mbili ambazo nimesema nitazifafanua wiki ijayo. Sheria za desturi. Desturi ni matendo tu ya nje. Halina uhusiano. Kwa mfano kunawa na kuto kunawa, huwezi kusema kwamba kunamfanya mtu awe na kiburi au hana kiburi.
Lakini kuna watu wananawa mara tano tano mpaka leo. Bado ile sheria wanailazimisha waishike. Kwa sababu aliyeiondoa hawamwamini. Ndio maana yake. Na hawamkubali. Kwa hiyo wao wanaendelea na jinsi yao. Kwa sababu Yesu aliyeitoa ni Mungu, lakini japo napo waliibadilisha badilisha, lakini aliyeianzisha ilikuwa ni Mungu. Lakini muda wa kuifuta katika Kristo ukafika, akaifuta katika Kristo, Mungu huyo huyo Kristo. Sasa kwa sababu hawamtaki Kristo wakaona pamoja na kuifuta tunaendelea nayo. Kwa sababu mwenye kuifuta hatumtaki. Nani yuko pamoja na mimi? Kusoma kwenye kitabu cha Hesabu, hem tuende pale, ule mfano nilitoa wakati mvua zinanyesha pale. Ni kitabu cha Hesabu tukaribia kumaliza, ni vizuri tuwe tuna Yesu aliondoa sheria za desturi. Nitoe mfano wa sheria za desturi chache na nitazifafanua zaidi. Mfano tu kwenye kitabu cha Hesabu mlango ule wa 15 anasema hivi. Hesabu 15, usichoke. Au nijiambie mwenyewe nisichoke. Hesabu 15 anasema hivi. Mstari wa 32. Kaa hapo. Kaa. Hesabu 15:32 Biblia inasema hivi. Au nenda kazime hiyo taa. Hesabu 15:32 anasema hivi. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni. Musa mtu mpole kuliko wote wakati huo. Biblia inasema. Na kwa mkutano wote nao wakamweka kifungoni. Mambo ya kifungo yameanza zamani unaona. Maana lilikuwa halijasema atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa, mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampiga kwa mawe huko nje ya marago. Kisha anasema wakampeleka nje ya marago nao wakampiga kwa mawe akafa kama Bwana alivyomwagiza Musa. Sheria ya hivi ya hii ilikuwa aliuawa na sheria ya Sabato. Hii Mungu akaifuta. Aliifuta Kristo. Sheria hii. Hebu niulize wale wanaokuambia wanashika Sabato. Kitu mfano wa kukusanya kuni au kukusanya jukumu au kuchota maji hawafanyi. Wanafanya, lakini wanakuambia tumeshika Sabato. Wanafanya vya kutosha. Kwa hiyo wanaenda wanamkataa Kristo aliyeizuia, aliyeondoa, alafu wanaivunja. Ni unafiki mbaya. Na hii sheria ya kwa mfano angekusanya kuni siku ya Ijumaa. Hii si Jumamosi, ilikuwa Jumamosi. Angeuawa singeuawa, si ndio? Kwa halikuwa na uhusiano wote na kutenda wema wote na ubaya, ilikuwa ni maagizo tu, inaitwa ni sheria ya desturi. Desturi yetu bana ni Jumamosi hakuna kufanya kitu fulani, basi ni desturi. Tuseme ni kama mila na desturi. Zile sheria za kimungu zilizokuwa na tabia ya mila mila alizifuta. Twende kwenye kitabu cha, ukisoma kwenye kitabu cha Joshua kwa sababu Kristo kufungua Biblia inachukua muda, lakini niseme tu. Ukisoma kwenye kitabu cha Joshua mlango wa 7, kulikuwa kuna mtu alikuwa anaitwa Akani. Akani wakawa wamekamata mji wa wametoka kukamata mji wa Yeriko mlango wa 6. Akaona vitu, Mungu akamsema mtakapokamata vitu vyote mviangamize, msitoke na kitu chochote. Akani akaona vitu anavyovipenda, mavazi na vyombo vyombo na nini, akavificha. Mungu amesema hapana, vile vyombo lazima, hakuna kitu hata kama unachokipenda ukiache. Akani akavificha. Hivyo vificha hakuna kilichotokea. Ikawa kuna zamu ya kwenda kwenye mji wa pili sasa. Wametoka kwenye kuipiga mji mkubwa huo wa Yeriko, wakaenda mji mwingine mdogo mdogo wa Ai. Kwenda kuupiga ule mji ulikuwa mdogo mdogo, ukawapiga vibaya mno. Uliotoka kuwapiga, Yoshua akapiga magoti akamwombea Mungu. Mungu akasema haiwezekani mfanikishe kupiga hawa Wafilisti hawa wa Kanani iwapo kuna vitu vya uovu viko ndani yenu vimefichwa. Nenda kaviondoe. Wakaenda wakakusanyana, wakapiga kura, wakafanya nini, wakamkamata Akani.
Walipomkamata Akani wakamuuliza, Akani hakuficha, akakiri. Kukiri mbele za Mungu wakati mwingine kusema kwamba natoka hapa sijui naenda mahakamani nitakiri ndo nisamehewe, unapigwa vile vile. Wasema umekiri mwenyewe, uliiba vile vile, ulikusanya umetunza, viko wapi? Akaonyesha. Leta mke wako na watoto wako wote, wakawachoma moto. Hiyo ni Mungu alikuwa anaonyesha ukali wa dhambi. Hicho ndio alichokuja Yesu Kristo kukiondoa. Aliondoa, aliongeza rehema. Wakati wa Kristo huyu Akani asingekufa kifo hiki. Lazima tupende Kristo. Lakini akaondoa sasa ile, hiyo ni sheria ya hiyo ilikuwa ni sheria ya wizi sawa, ni sheria ambayo Kristo aliondoa, lakini alichoongeza mle aliongeza rehema. Aliongeza muda, aliongeza msamaha. Huyu mtu alikuwa na uwezo wa kutubu na kuvirudisha wakati wa Kristo akapona. Lakini hata alipotaka kuvirudisha akasema hapana, ushakosea, ushakosea. Ushamaliza. Sasa ni vitu gani ukisoma kwenye kitabu cha Kolosai mlango wa 2 mstari wa 16. Na hii nitarudia wiki ijayo. Anasema mtu asiwahukumu kwa mtende pale. Kwa nini? Kwa vitu vifuatavyo. Yaani ukisikia mtu anataka kukuletea hukumu na wanaifundisha kwa maneno ya uongo uongo, asikuhukumu kwamba itimize usije kuhukumiwa, hapana. Anasema kwamba usishughulike na hicho kitu wala sio sheria yangu. Usije ukasikia mtu anakuambia sijui hujashika sabato, hujafanya nini, hujashika sikukuu za mwandamo wa mwezi na nini. Mungu akazitaja. Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 16 anasema basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula. Kwa hiyo sheria ya vyakula Mungu akaiondoa. Ambayo sheria ya vyakula Mungu akaiondoa. Tutaiona wiki ijayo. Mtu asiwahukumu kwa vyakula au kwa vinywaji au kwa sababu ya sikukuu. Kulikuwa kuna sikukuu nyingine mbali na sabato za kushika sijui sikukuu za nini, za vibanda sijui za nini. Au kwa mwandamo wa mwezi, kwa kuna vitu vya kufanya mwezi mpya ukiandama. Kama vile unavyoona watu mwezi unapoandama wanafanya sherehe. Au kwa sabato. Hivyo vyote ni vitu vya nje nje. Hivi mwezi kuandama na kuto kuandama inahusuje nafsi ya mtu? Inamfanyaje mtu wa mdhambi asiyo mdhambi? Hizo sheria zote za kidesturi desturi Yesu akazifuta. Lakini leo hii watu wamezishikilia. Alafu zile ambazo aliziongeza wanazipiga teke. Huo ni unafiki na ni kosa na ni dhambi kubwa. Nani kwa pamoja na mimi? Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 9, mimi mwenyewe nimechoka. Ngoja nisome hii mistari nimalize. Ukisoma kwenye tukawa tumeziona vitu kama vyakula, amesema sabato, mwandamo wa mwezi, vitu vya desturi desturi. Mila za kufanya mambo. Unajua dini nazo zina mila. Tuna mila ya kufanya kitu fulani kidini. Ukisoma kwenye Waebrania 9 anasema, na hii ni kwenye King James nitakiwa nisome kwenye, lakini nitaifafanua. Mlango wa 9 mstari ule wa usichoke tuko tumaliza mstari wa 9 9 9 anasema, ambayo alikuwa anaongelea mambo ya zamani ambayo Yesu aliyafuta. Anasema ambayo ndiyo mfano wa wakati huo uliokuwepo wakati huo wa sadaka huo, sadaka na dhabihu zinatolewa zisizoweza kwa jinsi ya dhamiri kumkamilisha mtu aabuduye. Anasema vitu vya nje nje vilikuwa haviingii kwenye dhamiri ya mtu, havimkamilishi. Hivyo Yesu akaviondoa. Anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Anazifafanua sheria za, ukisikia hiyo kauli tu za jinsi ya mwili tu, maana haziendi rohoni hizo. Za jinsi ya mwili tu. Anasema vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, uoshaji wa mikono, zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo, zilizoamuliwa mpaka wakati Yesu Kristo alipokuja kutengeneza upya agano jipya. Hiyo ndiyo maana ya kusema kwamba tuko chini ya sheria, kwa maana kwamba kwanza sheria haitutawali, adhabu za sheria hazitawali moja kwa moja, tuna rehema, tuna neema, huuawi kama Akani ufanye nini, lakini vile vile sheria nyingine zisizohusika aliziondoa. Ndio uzito wa torati kuondoka, rehema kubaki. Lakini je, amesema kwamba sheria zote ameziondoa? Hapana. Ndio tutakayoangalia wiki ijayo. Kuna na vitu vingine vingine, lakini ngoja tutaishia hapa. Mungu awabariki sana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili.
Asante kwa ajili ya doctrine ya tofauti ya sheria za dhamiri ambazo Yesu Kristo aliziongeza na sheria za desturi ambazo Yesu Kristo aliziondoa. Tunashukuru Mungu kutuondolea laana hii. Tunakushukuru Yesu Kristo, tunaomba kutufundisha kuyaamini na kuyaishi. Naomba basi baraka zako ziambatane na kusanyiko hili na wote wanaotufuatilia kutokea mbali. Na ulinzi wako tunakushukuru pia kutupa mvua, tunakushukuru Mungu kutubariki kwa yote. Sifa na utukufu zako, tukusanye tena wakati mwingine kutuambia mapenzi yako Mungu. Sifa na utukufu zako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu tunaweza kupokea. Amen.